Kwani leo nikuulize kitu. Kwani yule kijana wewe nani yako?
Wewe na kuhusu nini mambo yetu? Umbea tu, zee zima.
Nimekuuliza hivyo na maana nataka kujua yule ni nani yako.
Haya, mpenzi wangu, unasemaje?
Mpenzi wako. Sasa kama ni mpenzi wako, yule kijana tunahitaji kusaidiwa.
Msaada gani? Au anavusha sana?
Yaani afadhali angekuwa anavusha. Yule ana tabia ya kujichukulia sheria mikononi.
Yaani wewe mzee kweli wa ovyo. Yaani ninavyosema ovyo wala sikosei. Hivi mtu anayejichukulia sheria mkononi mpaka leo angekuwa hapa yule? Si angekuwa jela saizi anatumikia. Mzee mgombanishi wewe, sijai kuona. Anacheka cheka.
Hujanielewa, hujanielewa. Yule anajichukulia sheria mikononi. Anaoga zaidi ya mara 10, anakwenda anarudi, anakwenda. Wewe wapi?
Bado hajashikwa. Akishikwa atakuja kwetu atoe posa nioe. Maana sisi kwetu kote wako tayari, watu wote wako tayari. Mamangu amemkubali, mimi mwenyewe ndo usiongee. Yaani hata kesho. Lakini sijui anakoma wapi.
Ndio maana nikasema anahitaji kusaidiwa. Kwa sababu kama wewe unakuwa unampa kwa wakati, mimi sijui kama na ile tabia anaweza kuifanya. Hebu jiangalie vizuri. Unakumbuka
Akiwa na shida ndo anioe.
kwa ile mwezi wa ngapi ujao?
Na miezi 3 na simpi. Halambi unga.
Tatizo lako na wewe. Hiyo unamnyima sana wewe mchoyo. Bwana kijana wako unashinda hata Sasa upenzi wako wewe na yeye uko wapi sasa?
Baba samahani. Fuata mambo yako. Naomba ufuate mambo yako. Mambo yangu hayakuhusu. Unanielewa?
Haya bwana. Ndio mlivyo vijana wenu.
Na unaonekana wewe huna hata mke. Baba zima lina menyenyenya linapika. Unashinda kuchukua mtu yoyote ukakaa naye ndani akakupikia pikia, mtu mzima ovyo.